Naam, bwana Kelvin, mambo vipi?
Poa sana bie bie.
Good.
Mule mule.
Tupe hongera ushindi.
Mimi nishazoea yani kumfunga mimi Simba sio tena kitu cha ajabu, kawaida. Talongwa fa training match.
Kiufundi umewafunga sana watu.
Mpaka nimechoka. Unajiita mtani wangu na kwa mteja wangu mara 4. Ainogi.
I know.
Naomba tu leo nichague mtani kati ya KMC au Ken Gold, tutavote. Simba is kwa mtani wangu.
Sina Ken Gold.
Exactly. Ndo watu ambao wamenipa mechi tamu sijawahi kushuhudia.
Wamtoe Simba. Wakati Simba wanasema leo amewapelekea moto, msingekuwa na refari wasingeshinda. Wanamlaumu sana ili sasi.
Niwakumbushe mechi yao, unajua kila mla leo mla jana kala nini? Mechi yao dhidi ya Azam alikuwa kati Elisasi.
Zanzibar hii.
Goli lao la pili walofunga ndo goli lao leo leo limefanyaje? Limekataliwa. Sasa kila siku tutakuwa tunakuja mbele kuwalalamikia marefari, tumechoka. Ushajua marefari ni ugonjwa usiotibika. Suka kikosi chako ili usipate hizi hekaheka za marefari. Ila wao hawataki kubadilika.
Lakini unakiri kwamba refari wanachokiongea wako sawa nacho.
Wale wana matatizo ya akili sasa hivi washavurugwa, wamepoteana
Kwa hiyo refari wanamuonea.
vibaya mno.
Upande wenu walikuwa fair.
Fair. Kwani wao wamefanya rafu ngapi kipindi cha kwanza na haikutoka kadi kwenda kwao? Tukitaka tumchambue Kayoko, Kayoko leo kapotea pande zote. Na ni kati ya marefari ni useless. Hawawezi kuichezesha dabi. Ni Kayoko.
Karibu mpaka kwenu.
Kayoko ni useless. Narudia. Kayoko ni useless. Katika marefari ambao ni training na wanaelewa kuchezesha dabi. Bora Arajiga acheze back to back, achezeshe back to back to back games. Kayoko ni useless. Mimi nimeshinda ila Kayoko ni useless referee. Kipindi cha kwanza tumechezewa Debora Fernandez, yule kiungo alistahili kutoka uwanjani na red card.
Leo hii.
Alitakiwa aondoke na red card. Hamza alitakiwa atoke akiwa majeruhi, alitakiwa atoke na red card.
Mbili hizo.
Umeelewa? Kwa nini sisi tuwafunge? Kwa sababu nina top cream players. Ndani ntiti, ndani moto unawaka, nje moto unawaka. Leo nataka uje unifananishe na mimi? Kama nimeweza kukufunga msimu uliopita, ndo nilikuwa nimewaitaita wachezaji hawajapatana. Kwa nini msimu huu niko bora mara 30 nilokufunga 5 nisikufunge tena? Kinachowaumiza viongozi kuja front kuwaongopea mashabiki. Wao hawana timu, wana baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri. Mimi nakiri Debora Fernandez Mavambo ni kiungo mzuri, Hamza ni beki mzuri, lakini awe na beki mwenye akili timamu pembeni yake. Chemalon kashavaa ufalme wa nafasi ya beki Simba, ndo maana anapotea.
Apambani tena.
Sasa mimi nije, kwa nini kwanza nawaongelea wakati wana useless players?
Tumuongelee Chama. First attempt inasababisha bao kwenye dabi ambayo pengine moja kati ya michezo ambayo Chama amelaumiwa sana ni michezo ya dabi ikiwa Simba.
Yule ni jini. Jini namba 17 ni Chama. Na niliwaambia watu msimu huu tutamuimba Pacome, tutamuimba Azizi, tutamuimba Debora Fernandez, lakini expensive player, nakazia, expensive player ni Maxi Mpia Nzengeli. Expensive wewe, na mjibu aloropoka nje. Yule ni mtumishi wa Bwana. Wao walimkataa kwa sababu ana muonekano wa kiseminari. Kama ana magoli ya kijini, kwa nini waliogopa?
Magoli ya nini?
Eti ana magoli ya kijini. Niwaambie tu, hii Yanga tumeshavuka kwenye zama za kulalamikia marefari.
Kutoka huko.
Tushatoka. Wewe ushajua marefari ni ugonjwa usiotibika. Tengeneza kikosi, waambie bwana, hao mnaokuja kucheza nao ni majini, sio wachezaji. Yaani mnaokuja kucheza nao ni majini. Alafu kwa nini wanalazimisha wachezaji kucheza? Debora Fernandez yuko vizuri. Kagoma ni injury ambaye hajapona.
Umeelewa? Kagoma, narudia, ni injury ambayo haijapona. Kwa nini mwaumize wachezaji kwa ajili ya dabi? Wewe ukinifunga mimi kwenye ligi unapewa shilingi ngapi? Hamza, dokta wa timu ya taifa, dokta wa timu ya taifa amesema huyu ni majeruhi, ili arikave anahitaji wiki hizi. Toka timu ya taifa itwe kambini wiki mbili zimeisha. Wiki mbili ya seto bila kufanya chochote hazijaisha. Umeelewa? Kwa nini unamlazimisha acheze? Matokeo wameamua wao. Kapombe, mimi siwezi kumsema vibaya. Ni fullback mzuri wa muda wote. Kapombe ni fullback mzuri wa muda wote upande wao, lakini ameshakuwa edge go. Sio tunarudia edge go. Nje umemsajili Kijili, kwa nini usimchezeshe Kijili atupe ladha ya mpira upande wa fullback? Mtoto kautaa, mtoto kautaa, mtoto kautaka. Ameutaka. Na jana wale ujue, mimi nasemaga Simba muda mwingine ni manyumbu. Unajua nyumbu akaenda moja anaenda wote. Jana walitegwa na Gamondi. Aliulizwa mnashinda ngapi? Akasema kushinda kwetu itategemea na shauku ya mpinzani. Hawakuelewa maana shauku. Ukija kwa kiherehere, yaani umekuja na wachezaji vyako 11, una sabu 6, alafu hawajielewi. Yaani wale sabu 6 zinafaa kucheza under 20 ya timu yako, unakuja kunifungulia busta dakika 45, utaita maji mma. Yaani unafungua busta ya wachezaji wako 11 dakika 45. Yule ni Gamondi na atembelee upepo, ana quality cream players.
Kerim, mkishinda mchezo wenu wa kiporo zinakuwa alama 5 na muacha mpinzani.
Yeah.
Safari inaweza kuanza kama ilivyoanza msimu uliopita.
Tena mechi ya leo ni ujumbe. Mechi ya leo ni ujumbe, namtumia Hussein Masanza Singida. Ushindi wangu wa Yanga leo namtumia Hussein Masanza Singida. Anapiga kelele sana kwenye media Instagram. Oh, sisi hapa tunaongoza ligi. Oh, uwanja wetu. Oh, tunawapeleka Zanzibar. Tunaambia unaongoza ligi ukiwa umenizidi mchezo mmoja. Si ndio? Mimi leo nimemfunga huyu. Nimemfunga nyumbu mzee. Na wao walikiri kwa midomo yao. Simba ndo timu pekee anaweza kumzuia nani?
Yanga.
Shoga yao kashindwa. Shoga yao kazini kwake kulikuwa na kazi. Ni wake up calling kwa Masanza, anamwambia I'm coming, umenipeleka Zanzibar. Marashi ya karafuu nimeyazoea.
Lakini Simba unaona wamedevelop kutoka msimu uliopita.
Wamedevelop wapi? Eh? Unaniambia umedevelop?
Kipindi cha kwanza ameupiga mwingi.
Unaniambia umedevelop? Umefika golini? Umeniattack mara ngapi? Unajua mpira kaka hauongelewi kwa sababu tu eti umeweza kufungwa goli moja. Kama amedevelop basi naweza nikakiri KMC ni wazuri kuliko Simba.
Kwa nini KMC?
Kufungwa goli moja si umedevelop? Ken Gold ni wazuri kuliko Simba. Si goli moja unakuwa tayari umekuwa mzuri. Wana tofauti gani na Ken Gold na KMC? Wanijibu.
Hakuna tofauti.
Hawana tofauti na Ken Gold, hawana tofauti na KMC. Na niwaambie, na kufunga mara 4. Si enjoy. Utani unakuwa wapi? Yaani mimi leo siwezi kuongea na shabiki wa Simba, anaweza akanibufua.
Hasira.
Wamejawa sumu. Tena Kayoko leo anabidi apelekwe kwa akalazwe hata 5 star hotel. Wanaweza kwenda kumchomea ile nyumba yake Temeke. Hawana akili, wamevurugwa. Alafu Ateba aliongea kwa dharau sana kwenye media day. Oh, mimi nimekuja Tanzania, huyo Baka ni nani? Tumuulize. Amekimbia mikimbio 300,000 uwanjani. Mikimbio 300,000.
Kaishia kupiga
Ametani 0. Yaani hajatani nyuma ya Baka, hajatani. Amepiga at least kajitahidi. Tena ameogopa kushtua nyonga. Kile kishuti chake Diarra akamwambia hapa kuna mlingoti chuma.
kakipangusa mkono mmoja.
Haliko hapa pazia. Umeelewa? Tumuulize. Amemwona Baka? Eh? Afu leo tulikuwa tuna mpango tena Gamondi hajachukia. Tulikuwa tuna mpango Diarra acheze namba 6, Aucho akae juu.
Yoyo.
Sivimbi. Mimi nina goalkeeper ambaye ana footwork. Kabla kuwa goalkeeper alikuwa ni mchezaji wa ndani. Anayekataa aseme. Anayekataa Diarra hajacheza namba 6 ndani ni nani? Leo nilikuwa na uwezo wa Aucho akapumzika, Diarra acheza katikati. Alafu golini Nimuite tumsheri baba, njoo kaa golini, na asingenifunga. Tungecheza hata dakika 120 Simba anifungi.
Wameongezewa.
Kwa sababu kwa nini unachezesha forcing players? Kapombe ameshakatika, una Kijili nje. Leo niweke na chupa chini. Ndio kwa mara ya kwanza ndani ya dakika 90 wanacheza mafullback wawili kumkaba fullback mwenzao. Kapombe na Kijili wanamkaba Boka, ni aibu.
Kubwa sana.
Ni aibu.
Si plani ya mwalimu.
Plani. Ukishaona wanaingia mafullback wawili kumkaba fullback mwenzao, hawana timu, ni useless timu. Asanteni.